Mimi naitwa John Pazia, niko LiveOnLive kutoka Raskazone Tanga, na leo niko napiga story na Misericordius Mushi ambaye anafanya muziki wa gospel kupitia saxophone, kupuliza saxophone, na imekuwa na matokeo makubwa sana. So nifuate, alafu tupige naye story. Nataka leo kwa mara ya kwanza utufahamishe vitu vitatu vikubwa ambavyo hatufahamu kuhusiana na Misericordius Mushi.
I'm 50 years. One. I'm a saxophonist na worshiper. Na mimi ni mfanyabiashara mdogo.
Vijana wengi wa kanisani unadhani kwamba wanajituma zaidi kwenye kufanya biashara au wanategemea tu huduma kama huduma peke yake?
Vijana wengi walioko kanisani wanapenda umaarufu. Kwa maana hiyo wanaamini pia kuwa na pesa ni maarufu. Kwa hiyo wanajitengenezea maisha artificial ya kuwa maarufu ili waonekane ni matajiri au waonekane wana pesa au waonekane ni wafanyabiashara kubwa kubwa. Lakini in actual sense wengi sana ambao nimekutana nao hawako hivyo. Na wengi wanategemea huduma na ule umaarufu wa huduma kwamba utawapeleka kwenye mafanikio au kwenye malengo ya maisha yao. Sasa wengine ni sawa, wengine sio sawa, kwa sababu hata huduma sitegemei tunafanya huduma kwa ajili ya kufikia malengo ya maisha yetu. Tunafanya huduma kwa ajili ya Mungu. Alafu Mungu anatufikisha mwenyewe kwenye, kwa sababu tunaambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote tutazidishiwa. Naamini kwamba Mungu pia amesema atatubariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi za mikono yetu ambazo ni pamoja na biashara, kilimo, ufugaji, sijui studio, vitu kama hivyo. Kuna mtu anaweza akawa na production studio, anaweza akawa na ni musician tu, lakini sio huduma, sizungumzii kama huduma. Kwamba ni kazi za mikono yake na Mungu atazibariki.
Mwaka 2021 ndio huu. Mipango mikubwa ya Misericordius Mushi ni ipi?
Ni kutafuta hela. Cha kwanza katika mwaka 2021 natafuta pesa ya kwanza hiyo. Ya pili ni ataendelea kufuata. Kwa sababu utumishi sio lengo la mwaka. Utumishi ni maisha. Utumishi ni maisha ya kila siku. Sio lengo la mwaka huu. I've been serving God na naendelea kumtumikia Mungu, lakini sasa nataka hela zaidi ili nimtumikie kwa viwango vingine.
Mchungaji mmoja ambaye aliwashauri waimbaji wa muziki wa Injili kuhusu kufanya kazi na wasilalie tu pekee kwenye huduma ya uimbaji. Hii kwako wewe unaitafsiri vipi kama mtu ambaye umekuwa kwenye huduma ya muziki wa gospel kwa muda mrefu sana, ni sawa?
Ninawashauri wafanye kazi kufa na kupona, alafu ndio waje kanisani kumtumikia Mungu. Kwa sababu Pazia, wewe ni mtu ambaye umekaa kwenye industry hii kwa muda mrefu au kwenye tasnia hii kwa muda mrefu. Unafahamu maisha mengi wanaoishi waimbaji. Unafahamu, sitaji kuyasema hapa. Na hata wanaonisikiza wanafahamu maisha ambao wanayaishi. Hawayapendi. Hawayapendi. Ndio maana unakuta katikati ya waimbaji kuna vitu vingi sana vinavyotokea ambavyo ni changamoto kwa wachungaji. Unajua ukiangalia uhusiano wa wachungaji na watumishi wa uimbaji, kuna shida pale katika ule uhusiano. Na ule uhusiano shida inayokuja pale ambapo nimemaliza huduma, nataka kuondoka, mchungaji anakuwa yuko busy na mambo mengine ya huduma, na mimi nataka niwahi haraka nikapande basi nirudi au nikawa ni. Sasa pale kuagana panakuwa na changamoto, mnaelewa ninachokisema? Sasa ile changamoto inafikaga mahali mpaka yaani mpaka mahali watu wanataka kushikana mashati. Sasa kama huyu mtu angekuwa anafuga nguruwe, angekuwa anafuga sungura, angekuwa labda ana kinyozi, angekuwa labda anafanya biashara hata kama ni ya kurekodi basi hiyo ambayo inamlipa. Yaani angeondoka alafu baadaye mchungaji anaweza akapiga simu akamwambia bana, hatukuagana bana, hebu simu yako ni namba ngapi vile? Unamtajia namba, mambo inaendelea. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo ninawashauri wafanye kazi. Zipo kazi nyingi sana nchi hii. Nafikiri hujaniona mjini muda mrefu na hujaniona kwenye huduma muda mrefu. Niko kijijini, vijijini huko ambako unanionaga au unanisikiaga. Kuna a lot of opportunities. Unajua tumeishia kukaa hapa mjini, tuko happy kwa sababu tunapanda magari yenye AC, tunakaa kwenye nyumba nzuri. Mimi najua unajua ninapokaa na unajua ninavyokaa. Lakini kule kijijini nakaa mahali ambapo hutaamini. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kiko pale. Kuna kitu kiko pale ambacho naamini baada ya siku chache kitatokea. Kwa hiyo watu waondoke mjini, waondoke makanisani, wakafanye kazi huko vijijini. Alafu waje Jumapili weekend wafanye kazi. Unaona nimekuja hapa, nakaa mahali pazuri, naishi vizuri, nakula vizuri, lakini kesho asubuhi Jumatatu kijijini naenda kufanya kazi. Na mimi ni gospel industry sijui ndio.
Wapiga saxophone ni wachache sana kwa upande wa churches hapa ambao wanafanya wanatumikia Mungu kupitia kutumia chombo cha saxophone. Unadhani ni kwa nini? Na wewe kama brother, father, umekuwa ukitumia hichi chombo na tumekutambua wengi sana kupitia upigaji wako wa saxophone. Unadhani ni kwa nini? Je, hamjakuza vipaji, hamjavumbua vipaji vingine ama hamjatoa knowledge kwa wengine kuhusu kutumia saxophone na ikatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Ni kweli kwamba walikuwa wachache sana. Tulivyoanza nafikiri tulikuwa watatu au wanne. Tulivyoanza especially wawili labda. Mimi na Mose kipindi hicho. Na mzee mmoja alikuwa kule CCC Mwiruki. I mean, at least ndio watu ambao tulikuwa tunafahamu wanafanya kanisani. Na sasa hivi ni tofauti. Yaani ukizungumzia miaka 10 iliyopita na ukizungumzia sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kuna watu wengi sana, kuna vijana wengi sana wanaojifunza saxophone na ambao wanapiga tena vizuri mno kuliko hata sisi ambao tulianza zamani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza saxophone kama saxophone sio chombo kirahisi kukipata, kwa maana ya kwamba ni cha gharama, gharama yake ni kubwa. Saxophone ya chini sana Kariakoo, zile ambazo sio nzuri sasa utaipata kwa shilingi labda 500,000, 800,000. Lakini kwenda kijana kujichanga mpaka kanunue saxophone 500,000 wakati anaweza kupata gitaa la 90,000 au 200,000 ni changamoto. Lakini pia walimu walikuwa ni wachache. Kwa hiyo gharama ya saxophone ni kubwa. Sasa saxophone nzuri ni tofauti, kwamba ile ya Kariakoo ya 5,000 ya 500,000 au ya 800,000 tofauti labda na hizi ambazo tunazitumia sisi ambao tunapata opportunity huko Ulaya tunanunua, ni tofauti kwamba zinakuwa ni nzuri. Kwa mfano ya kwangu nimekaa nayo miaka 11 sasa, sijawahi hata kuifanyia service sijawahi, kwa sababu ya ubora. Na wengine na wengine. Lakini hizi za Kariakoo zina changamoto ya ubora. Kwa hiyo licha ya hilo tu, mtu anaweza akanunua. Nimekutana na wapigaji wengi sana wakubwa wanaotaka kupiga saxophone na wamezinunua na wamekuwa disappointed kwa sababu ya quality. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo, kupata the right saxophone at the right price. Lakini changamoto nyingine kumpata mwalimu. Walimu walikuwa wachache, sisi tulikuwa tunajifunza kwa shida sana. Ila sasa hivi wana walimu, kuna walimu YouTube wengi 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 wanafundisha. Wakati sisi tunaanza kujifunza kulikuwa hamna masomo haya. Tulikuwa tunajitafutia kama kuku wa kienyeji mpaka tunafika. Kwa hiyo sasa hivi nina appreciate kwamba wako wengi na tunawafundisha wengi. Kuna vijana wengi sana ambao tumewafundisha na wanafanya vizuri sana, tena wengine wako kwenye majukwaa makubwa mno. Yeah.
Tukiwa tunamalizia Misericordius Mushi, ningependa kufahamu ningependa uzungumze na waimbaji wa muziki wa Injili ambao wanakutazama, wana muziki, mambo ya msingi ya kuzingatia ili mtu aweze kuendelea kudumu katika huduma ambayo anaifanya na Mungu aweze kumtumia. Mambo gani ya msingi ambayo mwimbaji au mwanamuziki anatakiwa ayazingatie ili huduma yake iweze kukua na kustawi na kuleta impact kwa watu wengi zaidi?
Hiyo ni mengi sana, hayo ni mengi sana. Ukisema ya msingi ni mengi sana. Naomba nizungumzie moja tu. Moja tu. Unyenyekevu. Hapo ndio tunapokwama. Unajua shetani alikuwa, Lucifer alikuwa ni mwimbaji na alikuwa anasema, wanasema hata alikuwa akitembea, yani ni mziki, akipumua ni mziki. Kwa hiyo kilichomwangusha ni kukosa unyenyekevu, kiburi. Changamoto kubwa sana ambayo musicians wengi wanayo, especially sisi ambao tunajua wale wakali, unajua shida yetu kubwa ni kukosa unyenyekevu. Kwa kweli hicho ndio kinasababisha watu warudi. Kwanza unajua ukikosa unyenyekevu, tunajifahamu Biblia pia inazungumza kwamba ajikwezae atashushwa. Sasa wanajikweza sana. Unaweza ukampigia hata mtu simu, Pazia, wewe najua unajua kupiga bezi kwa mbali, njoo unipigie. Ah, wewe mimi nitakupigiaje bezi bana, mimi siwezi kukupigia. I mean, hakuambii lakini anakuambia. You know, bana sijui director wetu pale anaje nipigie kinanda. Akamwambia, ah, wewe vipi, una hela ngapi nije? Sikatai, tutawalipa. Na ni kweli ni kazi waliochagua kufanya, tunaisupport. Na nafikiri wale wanaonifahamu wengi tumekuwa tukisupport kwenye hiyo, lakini changamoto nyingine ni hiyo kwamba mpaka aje, mpaka akubali, mpaka afanye na wewe, au kutaka kufanya kolabo. Bana Christina Shusho, naomba kolabo. Ah, bana wewe vipi wewe? Mimi siwezi, unajua vitu kama hivyo. Changamoto ni kubwa. Watu wengi sana hawana unyenyekevu. Kwa hiyo hiyo inawashusha. Na ndicho kinachotokea. Unajua kuna era za watu. Unakumbuka wakati ukiwa mdogo kuna wanamuziki ulikuwa unawasikia bana, bila wao Muziki tamasha halijakamilika. Bila fulani tamasha ulisikia walikuwepo, wako wapi? Wako wapi? I mean, hawapo kwenye ramani kwa sababu hii moja wapo ni hiyo. Lakini pia hata hao waliopo. Changamoto ni kubwa kubwa, na changamoto nyingine kubwa iliyopo hapo hapo kwenye kiburi na unyenyekevu. Tulikuwa tunaongea hata na director hapa jana kwamba kuna watu ambao ni makritiki. Yaani yeye anakuja kupinga tu. Anakuja tu yani kwa mfano leo jioni kuna watu watakuja pale kusema nini? Atuachie sisi vijana. Wanakuja watu kabisa, na utawaona. Of course tunawaona in the spirit, tunawaona kabisa, lakini tunawaombea rehema kwa Mungu kwa sababu unapokuwa unamdiscourage mtu mwingine anayefanya, ni kwamba una discourage kazi ya Mungu, na Mungu anaona unachokifanya. Mke wa Daudi ambaye ni mtoto wa Sauli alimdiscourage Daudi kucheza kumchezea mfalme, kumwimbia. Unajua Daudi alikuwa mpiga mziki, lakini pia alikuwa mcheza mziki, lakini pia alikuwa ni mfalme, a very big politician, mfalme, lakini ni musician. Wewe fikiria leo nimekuwa rais, nasema mfano, siwezi kuwa rais, lakini umekuwa rais, lakini bado unapiga kanisani vyombo, lakini bado unacheza mbele ya Mungu. Mungu alikuwa anapokea ibada yake. Yule mama alivyomdiscourage na alivyomcheka na alivyomshangaa, alipata utasa. Hakuzaa mtoto kwa sababu ya yale. Kwa maana hiyo sasa hao musicians na hao wanamuziki wakubwa wakubwa ambao wana kiburi, hawataki kusupport, hawataki ku encourage hata wale wadogo, the punishment that they will get ni hiyo, kwamba vitu vyao vingi havitazaa. Havitazaa. Yaani ndio hicho tu, kwamba unapo discourage ibada. Mimi nazungumzia kwa ibada sasa. Unapo discourage, kwa sababu ni kama vile unajua ibada ni mahusiano ya Mungu na watu, ni intimacy. Unapoingia pale katikati una discourage, ni kama vile mtu anaingia kwenye bedroom ya wanandoa wakati wako kule ndani, unaingia unaanza kuwa discourage, unaanza kuwa disappoint, unaanza kuwavuruga. You know, kitakachotokea kwako ni kitu gani? Sasa kinachotokea ni mahusiano yetu na Mungu ni kama hayo, kwamba Mungu anatafuta mtu wa ibada, anampata, alafu wewe unakuja kudiscourage ile ibada. Kuanzia musicians, kuanzia watu wa watu wanao mix wale ma sound engineer, kuanzia wenye maukumbi, kuanzia wachungaji wenyewe. Wakikaa between ibada na Mungu, kinachokwenda kutokea ndio hicho cha mke wa Sauli, mke wa Daudi, sorry. Kwa hiyo ni kuwa mwangalifu sana. Kwa hiyo hiyo ndio cha muhimu, unyenyekevu ni muhimu sana kwa sisi wanamuziki.
Kwa upande wa Misericordius, umeshafikiria kuandaa labda live recording ambayo tutakuja pale utarecord, then tutakuwa tunakaa nyumbani na kuendelea kupata ule upako kupitia CD ama DVD?
Muziki wa saxophone ni tofauti kabisa na muziki mwingine, na hata upigaji wa saxophone ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kucapture ile ambayo natamani itokee imekuwa ni changamoto. Yeah, imekuwa ni changamoto kwa sababu kupata aina ya watu wanaorekodi, sio kwamba hamna, wapo, lakini tunapishana. Unakuta mtu ana sikio la saxophone lakini mwingine ana sikio la kinanda. Ndio unasikia kwamba bana, ukitaka mtu akusetie kitu fulani, mtafute fulani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akaseti kinanda kikaa vizuri sana, mwingine akaseti saxophone ikalia kama ya kinanda. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye hilo. Kwa hiyo unaweza ukafikiri ile live unayosikia kuichukua hivyo hivyo kuipeleka studio alafu kuipeleka nyumbani kwako ni changamoto ambayo bado naipata. Naamini siku moja tutafanikiwa.
Mimi naitwa John Pazia. I hope utakuwa umemsikiza kwa makini sana Misericordius Mushi. Unaweza ukamcheck pia, ukaingia YouTube ukatazama pia videos mbalimbali kama unapenda kupata muziki unaohuisha, muziki unaoponya, muziki unaoburudisha, muziki ambao unakupa nguvu mpya. Hapa nazungumzia kupitia saxophone. Mimi naitwa John Pazia, live on live kutokea Raskazone Tanga. Hii ni Pazia TV.